Kisa hichi sikizeni kwa makini ya ikhwan. Anasema siku moja kule katika nchi hiyo, sina haja kuitaja ni nchi gani, lakini mjue kwamba mambo haya yanatokea. Haya mambo ambayo nitawatajia sasa hivi ni katika mambo ambayo yanatokea mara kwa mara. Katika pahali hapo, fi ahad al-ayyam, kulitoka binti wa Kiislamu, alikuwa anasoma katika kulia albanat. Alipotoka binti wa Kiislamu, alikuwa na heshima yake, alikuwa na dini yake, alikuwa na murua wake vizuri kwa heshima. Alitoka akasimama pale nje ya mlango kama kawaida yake, anamsubiri yule wali al-amr kuja kumchukua, kama ni babake au ndugu zake wa kiume. Siku hiyo ikawa ni siku ya mvua nzito, mvua ikawa inanyesha nzito sana. Akasimama pale kabla ya bawaba haram al-jamia, wakapita vijana mashabab kama watatu katika gari, wakamwona yule binti amesimama peke yake, wakasongeza ile gari pale mpaka karibu yake, wakamwambia irkabi maana, panda, sisi tutakupeleka kule mbele, wajua mvua hii nzito, tutakusaidia. Yule binti hakuwajibu. Wale jamaa alahu alaiha, wakaendelea kukariri kumuomba. Yule msichana akakataa albatta, akamwambia mimi mzazi wangu yuaja, babangu yuaja, yuko karibu. Wale jamaa walipokata tamaa kwamba wanaweza kumbeba yule msichana, akashuka wawili katika wale waliokuwa nyuma, wakambeba kwa nguvu, wakamtia ndani ya gari, wakamziba mdomo likai la tasrukh, sababu sipiga kelele atasikika, watu watakuja. Wakamziba mdomo, wakamtia ndani ya gari, akafunga gari, gari ikaondoka. Yule binti akawa katika hali ile ya wahka. Jamaa wakapeleka gari mbio kabisa, akamziba paka macho, akawa hawezi kuona gari inakwenda wapi, kumbe anampeleka katika sahara, wakaenda naye kwenye ardhi ya desert, la bait wala insan wala shajar wala hayawan, kuna mtu kabisa anapita huko. Wakasimamisha hapo gari. Yule binti akifungua macho hivi aona ni desert na imekaribia wakati wa magharibi. Sasa jamaa ndio wapanga njama hapo, wafanye mambo yao ya maovu na mambo yao ya shari, wal iyadha billah. Yule binti akawaomba maji, akamwambia inni saima, mimi ninafunga, nawaomba maji nifuturu. Akamwambia maji hatuna, tulionayo sisi ni hizi chupa za tembo, itabidi unwe tembo. Wamebeba khamr katika gari lao, akampa chupa ya tembo kumlazimisha anywe, akakataa. Yule binti pale pale akaanza kuomba pale, akiwa na katika siyam yake hapo karibu na maghrib, akaomba haya maneno, Allahumma kfinihim bima shit, Allahumma kfinihim bima shit, katika moyo wake. Wa hiya tukarrir hadha alkalam. Punde si punde wale jamaa ghafla wakaona kuna gari inakuja, wakamchukua yule binti wa Kiislamu wakamfunga, wakafungua buti ya gari wakamtia ndani, wakatulia, waiangalia ile gari, kumbe ile gari inakuja pale pale walipo. Wakasubiri gari ikaja, ilipofika karibu na ile gari pale ilipo, likaizunguka ile gari kama mara mbili, ikapiga raundi ya kwanza, ikapiga raundi ya mbili. Wale jamaa wako pale ndani wanatulia, waiangalia ile gari. Baada ya kumaliza raundi ya pili, ikasimama pale kwenye ile gari, wakashuka jamaa wawili, wakashuka wakaja paka kwa wale vijana, wakawaambia fungueni buti ya gari. Ah, sisi hatuna kitu. Ile sisi hatuna kitu, wakaanza kuadhibiwa, wakawatandika vibaya sana, tandika, wakawatandika, wakawatandika, wakaenda wakafungua buti ya gari, wakamtoa yule msichana. Ukimtoa hivi msichana akiangalia ni babake na ndugu yake wa kiume, wakamchukua wakamweka ndani ya gari, wakaenda naye. Sasa yule msichana akaanza kueleza, mimi hao jamaa, akamwambia wewe hata usitueleze kitu, sisi tushajua, sisi tunajua kuna nini, tunajua sisi kumeendelea nini, wewe nyamaza, twende nyumbani, mamako ana hofu na ana wasiwasi mkubwa kabisa sasa hivi, mpaka yualia kwa sababu umechelewa na hajui yuko wapi. Wakaenda naye mpaka wakafika nyumbani. Wakifika mlango wa nyumbani wakamwambia shuka, jambo la kwanza wewe kimbia kwa mamako, sisi twaja. Mamako sasa hivi wakusubiri kwa katika hali ya wahaka. Msichana akatoka kwenye gari akakimbia, akamwona mamake. Kweli mamake alikuwa na wasiwasi mkubwa yualia. Akamkumbatia mwanawe, mwambie ulikuwa wapi binti yangu? Amwambia mimi nilikuwa nakuja na babangu na ndugu yangu wajua, wao ndio wanakwenda kunichukua. Ile mama akamwambia wazungumza nini? Baba asema babangu ndio anakuja kunichukua, mimi nilikuwa nishawaeleza kunitoa. Maana yake aliogopa kumwambia mama. Akamwambia mwanangu, naona wewe kwa sababu umpata jambo ambalo labda limekupoteza akili kidogo. Babako anakuja kuchukua vipi? Na babako yuko juu, hajashuka, hajatoka hapa nyumbani, na ndugu yako ana homa ndani nyumbani. Hakuna baba aliyeshuka wala hakuna ndugu aliyetoka. Sasa mtoto hakika akapigwa na bomboazi. Sasa na wale waliokuja walikunichukua walikuwa ni kina nani? Kwa hivyo ikawa ni jambo ambalo limemtatiza. Ndipo pale akakumbuka ile hifdhi na riaya ya Allah tabaraka wa taala juu yake, akaweza kuhifadhi. Wa'da Allah ya ikhwan, la yukhlifu Allah wa'da. Ukiwa katika hali yoyote ya shida, hali yoyote ya dhiq, hali yoyote ya bala, wewe elekea kwa Allah tabaraka wa taala kwa dua hii, mengine mwachie Allah. Yeye a'lam, yeye ajua zaidi kaifa yunjik, yeye ajua zaidi kaifa yunqidhuk min hadha almazaq wa min hadha adhiq wa min hadhihi shidda. Atakutoa vipi yeye anajua kwa njia gani.
Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu.